Hakika nimepata mwanamke mzuri sana na mwenye kujitambua. Kweli Mwenyezi Mungu amejua kunipatia.
Ah bwana, usinisifie sana.
Unajua kwenye uhalisia, acha tu nikusifie kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani wenzangu wamepewa pesa, ila mimi Mungu kaamua kunipa mwanamke mzuri ambaye hawezi kunichiti hata siku moja.
Kwenye kukuchiti hapo ndo umeongea. Yaani mume wangu hautakaa usikie hata siku hii. Yaani hata siku moja, iwe kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Siwezi kukusaliti mume wangu.
Na hapo ndipo unapozidi kunipa imani. Yaani kama shamba mimi nimelinunua halijawekwa mbolea hata kidogo, ina maana lina rutuba halisi.
Asante bwana mume wangu.
Nakupenda sana tunda zuri, tunda kutoka shambani.
Nakupenda pia. Naona aibu, usinisifie sana bwana.
Hapana, lazima nikusifie tu.
Sasa mume wangu, mi naomba basi niende kwa yule rafiki yangu nilokuomba toka juzi, kwamba yule rafiki yangu ambaye mwanaye anaumwa nikamsaidie saidie kazi na nini.
Uliniambia juzi
Eh, nilikuomba ruhusa toka juzi.
rafiki yako Ah, pale chini.
Si yule rafiki yangu Mwajuma. Eh.
Sasa mke wangu, hilo tu, yaani kwa kuwa na kwa sababu nakupenda, wala hukupaswa hata kuniomba ruhusa. Sasa
Naijua hiyo.
Hivyo ni vitu vidogo vidogo sana, yaani kuna kitu cha kuja kuniomba ruhusa, lakini sio kitu kama hicho. Wewe nakuamini sana mke wangu.
Kweli.
Mimi nakuruhusu tu uende, lakini jiangalie, kwa sababu hatari hatari ni nyingi sana humu njiani.
Sawa mume wangu, asante.
Utaniua mtoto wa watu mimi.
Haya basi baadaye.
Haya, nenda mke wangu.